Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania, taarifa kwa umma Novemba 28 mwaka 2024. Zipo taarifa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vingine inayoonyesha kutolewa na mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Katavi Roda Kunchela, ikieleza kuwa mgombea wa mtaa wa Miembeni Kilimahewa kupitia CHADEMA Nsajigwa Mwandembwa alikamatwa na polisi akiwa nyumbani kwake. Aidha, ameeleza kuwa huko katika eneo la Mwamkulu ndugu Helman Lutambi Mzee amepigwa hadi kuvunjwa mkono na diwani wa CCM. Pia katika taarifa hiyo ameeleza kuwa kuna gari ndogo iliyotaka kumteka ndugu Christopher Kapaso aliyekuwa anagombea nafasi ya uwenyekiti mtaa wa Kigamboni. Jeshi la polisi limefuatilia kwa kina ukweli wa taarifa hizo ili kibainika ni za kweli, hatua za kisheria zichukuliwe. Baada ya ufuatiliaji huo sambamba na kuchukua maelezo ya watu mbalimbali, imebainika taarifa hizo ni za kutengeneza na kuongeza chumvi ili kudanganya na kupata huruma ya wananchi. Ukweli uliopo kulingana na watu walioshuhudia ni kwamba Nsajigwa Mwandembwa, mgombea kiti cha mtaa wa Miembeni Kilimahewa, alikuwa akifanya fujo kwenye kituo cha kupiga kura cha Miembeni na alionywa mara kadhaa lakini hakusikia. Baada ya kufikia hatua ambayo haivumiliki tena, alikamatwa akiwa kwenye hicho kituo na kupelekwa kituo cha polisi na kuhojiwa, na baada ya mahojiano na alipoona yeye mwenyewe athari ya vitendo vyake, alidhaminiwa ili akahakikishe taratibu zake za uchaguzi kusubiri hatua zingine za kisheria. Kuhusiana na taarifa aliyotoa kuwa ndugu Helman Lutambi Mzee amepigwa na diwani wa CCM hadi kuvunjwa mkono, ufuatiliaji wa kina umefanyika na imebainika kuwa kilichokuwepo ni mzozo baina yao kulikosababisha kuchaniana shati na wala hakuvunjwa mkono kama mwenyekiti huyo anavyodanganya, kwani mtu huyo leo amesafiri kutoka kijijini anakoishi na amewasili Mpanda mjini mchana huu na kuelekea ofisi ya CHADEMA mkoa wa Katavi kwenye kikao, na baada ya kikao hicho, wakati wote ule mwenyekiti huyo wa CHADEMA ataongea na waandishi wa habari kuhusu taarifa kuwa kulikuwa na jaribio la kumteka ndugu Christopher Kapaso. Taarifa hizo zimefuatiliwa na hazina ukweli. Jeshi la polisi lingependa kutoa wito kwa baadhi ya viongozi kama wana taarifa za kweli kufanyiwa uhalifu wowote wa kijinai waziwasilishe kupitia taratibu zilizopo za kisheria na kujiepusha kuandaa taarifa za uzushi na za uongo kuna kwa nia ya kuihadaa au kuiaminisha jamii mambo ambayo hayapo, kwani ni kiashiria tosha kuwa lengo lao si kujenga bali ni kutaka kuvuruga amani, utulivu na usalama ndani ya nchi yetu. Imetolewa na David A. Misime DCP, msemaji wa Jeshi la Polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania.
Mfalme, mbona kunlala?
Oh. Selala nautia kasi.
Hey, jamani kumekucha eh? Unaambiwa ukijifunika joto, ukijifunua mbu. Huwezi kuutaja mziki wa taarab hapa Tanzania halafu ukaacha kumtaja Mzee Yusuf.
Utakuwa umerogwa wewe.
Mikono ya Mfalme Mzee Yusuf imehusika sana kuwaibua magwiji wengi wa mziki huu wa taarabu nchini. Kwa zaidi ya miaka 20, mikono ya dhahabu ya Mfalme Mzee Yusuf imejenga taarabu kuwa ya kiwango cha juu nchini Tanzania. Na sasa imeandaliwa show maalum ya kumpa maua yake Mfalme Mzee Yusuf.
Makofi yake mfalme wa staili yetu.
Ni tarehe 8 Disemba mwaka huu 2024 ndani ya Breakpoint Makumbusho kuanzia saa 1 usiku hadi mida ile. Na siku hiyo kutakuwa na surprise kibao ya wasanii wakubwa ambao wamewahi kutungiwa nyimbo na Mfalme Mzee Yusuf.
Wapigie kinanda wa Tanzania wakisikie.
Jipatie tiketi yako ya VIP kwa shilingi 50,000 na tiketi ya kawaida kwa shilingi 20,000. Na kwa booking ya tiketi unaweza ukapiga simu namba ya 0655888889 au 0788559283. Tunaposema mkono wa dhahabu wa Mzee Yusuf ndio kwanza tunaanza. Wenyewe wanakuambia ndio kwanza mkoko unaalika maua. Na onyesho hili linapigwa tafu na Clouds Media, Global TV, 255 Global Radio na MS1, K4S Security, Channel 10 pamoja na Magic FM. Hey, friend haina pancha eh?